Nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe channel yetu ya Fred Media kwa taarifa nyingi za kimichezo. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, hujapitwa, huu ndio muda wako sahihi. Fanya kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video ambayo ni subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata taarifa zetu za kimichezo za kila wakati. Bwana, taarifa ambayo tumeweza kuipata kupitia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Bwana, uongozi wa Dar es Salaam Young Africans upo mbioni kuweza kumtambulisha mchezaji Moses Phiri. Ifahamike mchezaji huyo hapo awali ilibainika kwamba atatua katika klabu ya Simba Sport Club, na ndivyo document inaonyesha hivyo. Sport Club waliweza kuchemka hapo, lakini dakika za mwishoni Dar es Salaam Young Africans waliweza kumsainisha mchezaji huyo hapo, lakini hawakuweza kumtambulisha. Hii ilikuwa ni siri nzito, ili basi kufikia mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na Simba Sport Club, hii inaitwa dabi ya Kariakoo, mchezaji huyo hapo aweze kuingia katika mchezo ule pale, lakini mpaka sasa tunavyozungumza vyanzo vya Dar es Salaam Young Africans vinaonyesha kwamba mchezaji huyo hapo ni mchezaji mali halali wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini hapo awali hawakuweza kumtambulisha katika baadhi ya wachezaji ambao kuwatambulisha, lakini mchezaji huyo hapa usajili wake umeshafika FIFA na jina lake waliweza kulificha tu katika kuweza kuwatambulisha katika wachezaji wao, lakini ilikuwa ni special order kutoka basi kwa manager wa timu hii hapa Dar es Salaam Young Africans, nazungumzia GSM, ili basi tuweze kuwafanyia surprise wanadau wa Dar es Salaam Young Africans. Na muda huu tunapozungumza hapo mbioni kumtambulisha, na kwamba usiache kusubscribe ili usipitwe na taarifa hii hapa za kila wakati.